Wanawake waliohudumu jeshi miaka ya 70 wikendi hii walipata fursa ya kujumuika na aliyekuwa mkuu wa jeshi Jenerali mstaafu Daudi Tonje nyumbani kwake Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
Na ziara ya wanawake hawa ikiwa na lengo la kumpa shukrani jenerali huyu mstaafu kwa juhudi zake za kuleta mabadiliko kwenye jeshi hadi kuruhusu ndoa na hata kupata watoto wakiwa kambini.
Na Collins Shitiabai alikuwepo na hii hapa taarifa yake.
Jenerali Daudi Tonje alihudumu kama mkuu wa majeshi yote nchini Kenya kuanzia mwaka 1996 hadi mwaka 2000. Na mwisho wa tamu yake aliwapa wanawake haki yao. Japo wanawake hao waliohudumu katika jeshi la taifa hawakufaidi sana na mabadiliko jeshini, hii leo wana sababu ya kutembea kwa madaha katika boma lake Tonje, viungani mwa mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Ni yakuni kumshukuru. Mwanamke wa kwanza Mkenya aliingia jeshini mwaka 1971 na tangu wakati huo hadi mwaka 2000 hawakuruhusiwa kuwa kwenye ndoa au kuwa na watoto.
Mama Ngina Kenyatta alimwambia mzee, kwa nini hakuna wanawake kwa jeshi? Na nikiwa mdogo wa upande wa personnel, mimi nilikuwa mmoja wao ambaye tulipewa amri kwa short notice tuhakikishe kwamba wanawake wameandikwa.
Sasa ukipata mtoto you have to go. Ukiolewa you have to go.
Wakati huo mwanajeshi wa kike hangeruhusiwa kutangamana na mtu yoyote wa jinsia ya kiume.
Hata mzee ungepata, ukionekana kulikuwa kushida, ukionekana wewe unapata mzee, wewe unaanza kushugushwa.
Licha ya sheria hiyo kali, kuna wale walifanikiwa kutumia mbinu fiche.
Alikuwa anaenda anasaa, anaachia mama yake hiyo mtoto wa one day, anakuja kwa kazi kwa sababu yeye anataka kazi ndiye alee hiyo mtoto.
Mimi nimezaa watoto wangu wawili nikiwa hiyo jeshi. You can imagine naenda parade na hakuna mtu anajua niko na mimba. So I had a family ambayo haina baba, watoto hawana baba because I could not get married.
Lakini kuteuliwa kwa Daudi Tonje mwaka 1996 kuliwapa afueni. Tonje akifungua mwanya kwa wanajeshi wa kike kuingia kwenye ndoa pamoja na kupata watoto na kupanda ngazi katika vyeo tofauti.
Mimi nilifanya kazi yangu kama kawaida. Leo naona kumbe labda niliwakuza watu mpaka wanataka kuja kusema asante.
Pia anasifiwa kwa kupunguza hatamu ya mkuu wa majeshi hadi miaka 4.
General Mulinga alifanya kazi kama mkubwa wa jeshi kwa miaka 14. General Mohamed akafanya kwa miaka 11. Basi alafu mimi nikashika, nikawa watatu. Nyuma yangu ni wao vijana wote ambao baada ya mimi vijana wakaanza kuingia. So niliona kwamba nikikaa labda wanaweza kufanya makosa nikae kama hao wazee, wengi watatoka hapa katikati.
Zawadi zilisheheni chini ya muungano wa wanajeshi wa kike waliostaafu. Akina mama hao wanasema kwamba mabadiliko yaliyoletwa na Jenerali Tonje imewasaidia pakubwa kuwa na usawa katika kitengo cha jeshi. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.